نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Inna akhira rajulin dukhulan aljanna, mtu wa mwisho ambaye ataingia PEPONI, yamshi ala sirat, atakuwa yuwatembea juu ya sirat. Sirat ni daraja ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atalitandika juu ya moto wa jahannam. Sasa kama ni kuokoka, ni unaokoka juu ya hiyo sirat, ndio umesefu. Na watu kuanguka, wanaanguka juu ya hiyo sirat. Fayanqalibu marra wa yamshi marra, wakati mwingine anaanguka na wakati mwingine anatembea. Watasafuhu an-naru marratan, na wakati mwingine pale anapoteguka, anapoanguka katika ile sirat, moto unamchoma na unamteketeza. Atakwenda namna hiyo katika sirat mpaka aimalize. Pindi atakapokuwa amepita, iltafata ilaiha, atasimama ataitizama ile sirat, fayaqul, halafu aseme tabarakalladhi najjani minki, namshukuru kutakasika na kutukuka ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameweza kuniwezesha nikaweza nikapita nikaokoka na balaa yako hii. Faqad a'tani Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hivi wakati huu la amenipa ma lam yu'ti ahadan min al-awwalina wal akhirin, hajampa mtu yeyote min al-awwalina wal akhirin, katika watu wa kale na watu waliokuja mwisho. Hivi kuokoka tu namna hii kwa sababu ameona watu walioanguka pale katika sirat, yeye akiwa anakuja katika ile safari yake, yeye hajui wakati gani ataanguka, pengine ndio yuenda kabisa. Namna hiyo safari yake ngumu ya mateso makubwa kabisa. Pale alipo pale, faturfa'u lahu shajara, Allah subhanahu wa ta'ala amletee mti pahali amwekee, min ajmalil ashjar, min ahsanil ashjar, mti ambao unakuja una metameta hivi, una mambo mazuri pale, kuna maji kabisa ya kunywa pale chini ya mti, kuna kivuli kizuri pale kwenye mti. Amwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab adnini min ash-shajara, nisongeze paka kwenye ule mti. Maana ile hali alivyo yeye hawezi hata kusongea. Fa astadhil bidhilliha wa ashrabu min ma'iha, angalau nipate kivuli cha ule mti na nipate kunwa katika yale maji. Allah subhanahu wa ta'ala ajibu kumwambia, fala'alli in adnaituka minha, huenda nikikusongeza nikikujongeza katika ule mti, sa'altani ghairaha, huenda ukaniomba jambo lingine. Atamwambia, ya Rab, ewe Mola wangu, la as'aluka ghairaha, sikuombe lingine. Yule mja atamjibu atamwambia, ya Rabbi la as'aluka ghairaha, wa yuahiduhu, tena natoa ahadi. Allah subhanahu wa ta'ala amsongeze. Yuko katika chini ya mti, istadhalla bidhilli shajara wa shariba min ma'iha, halafu Allah subhanahu wa ta'ala faturfa'u ilayhi shajara ukhra ahsana minha, Allah subhanahu wa ta'ala amletee mti mwingine mbele yake kule mzuri zaidi kuliko ule mti alionao pale. Amwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, nisongeze basi sasa pale. Allah subhanahu wa ta'ala amwambie, alam tuahidni, wewe hukunipa ahadi? Yule bwana atamjibu atamwambia, ya Rab, hadhihi shajara la as'aluka ghayraha, hii ya mwisho. Fayudni, ampeleke minha, karibu na ule mti. Thumma turfa'u ilayhi, kisha aletewe tena shajara, mti mwingine, inda babil janna, mti ambao uko karibu na mlango wa pepo. Fayaqul, aseme, ya Rab, nipeleke pale katika ule mti. Allah subhanahu wa ta'ala amwambie, alam tuahidni, wewe si umenipa ahadi tena sasa hivi? Huyu bwana baada ya kunyamaza, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake atamsikilizisha sauti za watu walioko PEPONI. Watu wa PEPONI wako katika neema, watu wanafurahi na hurul ain kule, wanakimbizana, wanaona raha, wanakwenda huko, wanakwenda, yasma aswata. Yeye yuko kwenye mlango wa PEPONI pale, hajaingia na mlango umefungwa. Fayaqul, atamwambia Mola wake, ya Rab, aljanna ya Rab, basi angalau na mimi pia nifungulie huu mlango. Allah subhanahu wa ta'ala amwambie mja wake, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, hakuna kitu ambacho kitakata maombi yako kwangu. Amwambia, nitakuweka katika janna ambayo ndani yake ukiingia, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Sasa akimwambia maneno haya, waonaje nikupe dunia na mfano wa dunia? Huyu bwana akishaambiwa maneno haya na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mja atamwambia Mola wake, atastahzi'u biya ya Rabbi wa anta rabbul alamin, Rabbi unanifanyia mzaha, mimi nakuomba uniingize PEPONI, niingie tu PEPONI, waniambia utanipa dunia tena na mfano wa dunia. Allah subhanahu wa ta'ala fayaqul, amjibu mja wake huyu amwambie, inni ala ma asha'u qadir, Mimi kwa kila kitu ambacho nakitaka ni muweza, naweza kulifanya.
وسلم.